Watazamaji wa KTV TZ Online, visa, mikasa, vitendo vya upigaji vimeendelea kushika kasi Zanzibar. Ni siku moja tu baada ya Bi Sabra Hassan kupigwa na mumewe kisha kumwagiwa mafuta ya taa na kutishiwa maisha. Leo hii Bi Bahati Hamisi Kombo, mkazi wa Kibweni Juu, amepigwa na mumewe Masudi James Kabila Msukuma kwa kosa la kuwekewa chakula kisicho mchuzi. Unaweza ukastaajabu maajabu ya Mzee Rajabu, mtafaruku wa Juma Mbaruku. Akizungumza kwa masikitiko mbele ya viongozi wa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana na Watoto, mke huyu ameelezea kiundani zaidi.
Mie ni kweli mume wangu wa ndoa amenioa, lakini kisa cha jana kunipiga, huko nyuma ana tabia ya kunipiga, lakini toka alipoingiliwa na wanawake na watoto ikawa katulia. Hasa jana ndo kanipiga kwa sababu ndo alikuta chakula kikavu, hakina mchuzi na wala wali nimeupika wa maji sijautia mafuta. Tena ndo jana aliporudi kazini akaniambia kama hivi, hichi chakula ndo hakina hata, kimepikwa wali wa maji hauna mchuzi, hata mafuta ya 200 yamekushinda. Ndo mimi nikamjibu nikamwambia utasikitika sana tu. Vyakula vizuri vizuri unakula unashiba na wala sikuulizi. Lakini sasa huko iko hujapeleka pesa tu unauliziwa. Sasa hizo pesa ukizipeleka huko huku huleti. Ndio maana unakuta hivyo vitu vibaya vibaya. Kwa hiyo mimi nikupikia ule ukishiba alafu mkojo wako kamwage sehemu nyingine, ndio hapo aliponipiga basi. Lakini sasa anaosababisha matatizo yote yakaingia ndani ya nyumba ni huyo mke mwingine, kwa sababu yeye tamaa sana kuliko hata mie. Kwa hiyo mwanamume analoambiwa huko akirudi huku mimi anakuwa ananikemea, anafanya anavyotaka, na yeye kunipiga ndio kweli kazoea huko nyuma kunipiga piga. Kwa hiyo mimi nikamwambia sasa hivi masuala ya kufikichwa fikichwa kupigwa mwili wangu mimi sipendi, sitaki tena, kwa sababu nina watoto, utajaniumiza watoto watadhalilika.
Naye sheha wa shehia Kibweni Bi Subira Haji Yahaya amezungumzia kadhia hiyo ya pili mfululizo katika shehia yake.
Kweli kama majukumu yetu masheha, tumeambiwa sheha hakuna kulala, hakuna kuzima simu. Japo nilikuwa mmesinzia, mwenyewe nasema nimelala. Kwa bahati kama saa 5:30 napokea hodi, nikaenda kuipokea, kaja mwananchi ambaye amepigwa na mume wake. Nikamchukua maelezo, akanambia yeye kapigwa, kaumia na mkono, sababu mlo haukukamilika. Ambia kaja katika kujibizana maneno yao pale, bwana anamwambia ilikuwaje wali huu kaupika hauna cha kutolea. Mama akaanza kusema mimi pesa ulionipa imekuwa haitoshi. Akamwambia haiwezekani. Kwa nini mwenzio kule anafanya biashara? Mwenzio atamjua yeye mwenyewe, mimi simjui. Lakini kwa akili yangu ya kidini imeniambia kwamba yupo mwenziwe mke wa pili.
Akizungumzia vitendo vya udhalilishaji vilivyofanyika kwa siku mbili mfululizo katika maeneo ya Kibweni, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto amekemea vitendo hivyo na kulilaumu jeshi la polisi kwa kutochukua hatua kutokana na kadhia hizo.
Yeye kenda pale Jumanne usiku, ina maana akae wiki nzima mpaka imalize ndo arudi tena polisi pale kwa kufuata watu wa dawati ataokuwa Jumatatu na Jumanne. Haiwezekani vitu kama hivyo, kwa sababu vitu hivi vinatokea wakati wowote. Kwa hivyo kwanza kunahitaji sisi tukae kama wizara tuendelee kukaa nao mkurugenzi ili kuendelea kuzungumza tupate mwafaka wa hili jambo. Kama kweli tumeamini na sisi kama serikali tumepewa kulisimamia, iwe ni pande zote kuzisimamia, sio kwa idara peke yake. Sasa idara sisi hatutompeleka, hatumfungi mtu, lazima huyu apelekwe polisi apate polisi na mambo mengine. Lakini jengine inabidi tupate hospitali. Hospitali nayo ina taratibu zake.
Hii ni sehemu ya visa mikasa. Kama ilivyo ada, ili kuweza kupata taarifa mbalimbali usisahau kusubscribe kupitia KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.